Naitwa Jane Mihanji, mimi ni mwenyekiti wa taifa wa chama cha wafanyakazi RAAWU, ambapo kila mwaka huwa tunafanya semina za kuwajengea uwezo waajiri pamoja na waajiriwa na viongozi wa vyama vya wafanyakazi katika matawi mbalimbali kote nchini. Katika semina hizi tunawakumbusha wafanyakazi na waajiri wajibu wao mahali pa kazi. Vyama hivi vya wafanyakazi viko kwenye taasisi zetu za serikali na sekta binafsi kwa mujibu wa sheria za ajira na mahusiano ya kazi, sheria ya kazi. Kwa hiyo tunawakumbusha, lengo kubwa ni kuongeza tija ya uzalishaji sehemu za kazi, lakini pia kuondoa migogoro sehemu za kazi.
Mimi naitwa Daniela Sizia, ni human resource wa organization inaitwa TCDC ambayo iko Arusha. Leo ni mkutano wa chama cha wafanyakazi ambacho kinaitwa RAAWU, na nia hasa ni kujifunza na kujua jinsi gani ambavyo wafanyakazi na waajiri mnaweza kukutana kwa pamoja, mkafanya kazi kwa pamoja, mkashirikiana ili kupunguza asilimia kubwa ya migogoro makazini.
Mimi naitwa Mhandisi Mwalimu Hassan Rashid Kalima, mkuu wa chuo cha VETA mkoa wa Mbeya. Chama cha wafanyakazi, kwa mfano chama cha wafanyakazi hiki cha RAAWU kwetu sisi kwanza kinaleta harmony, tuseme utulivu mahali pa kazi, lakini vile vile kinaleta mshikamano na ushirikiano na vile vile muungano kati ya mwajiri pamoja na mwajiriwa. Chama cha wafanyakazi kinatoa fursa kwa kila mfanyakazi kuweza kuongea kile ambacho anafikiri kinafaa katika kuendeleza hii taasisi yetu ya VETA.
Naitwa Mario Chetu Njedengo maarufu kama The Super Coach. Ni mwenyekiti wa chama cha RAAWU TBC1 Mikocheni pale jijini Dar es Salaam. Faida ziko nyingi sana za kuwa mwanachama wa RAAWU. Moja, kwanza tunasema ni ule ulinzi kazini, kwamba unapoajiriwa ili pengine unasema uwe na ulinzi maridhao au maridadi kazini, ni basi ni kuwa mwanachama wa RAAWU, kwa sababu ukijiunga na RAAWU basi inaweza ikakutetea. Pengine mtu unaweza kufanya makosa, lakini sio kukutetea tu. Unajua tunapofanya kazi tunatarajia kupata maslahi bora kazini. Kwa hiyo kama Watanzania hasa wafanyikazi wote watajiunga na vyama au chama cha RAAWU, basi nafikiri maslahi mazuri yatatokea, kwa sababu sisi tunasema vyama hivyo wafanyikazi ni ni daraja kati ya mwajiri na mwajiriwa.
Kwa majina naitwa Juliana Shem, ni mwenyekiti wa RAAWU tawi la MS Training Center for Development Cooperation Arusha, na nimekuja kwenye semina hii nikiwa na malengo ya kupata ujuzi na uelewa katika nafasi yangu ya uongozi, nini ambacho natakiwa nifanye kama kiongozi, lakini pia kutujengea sisi uwezo pamoja na waajiri ambao tumekuja nao ili kupunguza migogoro kule kazini na kuhakikisha kwamba sisi kama viongozi lakini pia kama waajiriwa tunatambua wajibu wetu na pia tunaweza kuwaelimisha wengine ambao tumewaacha ni wanachama kutambua wajibu wao kama waajiriwa na viongozi wengine kutambua wajibu wao kama viongozi wa vyama vya wafanyakazi.
Kwa jina naitwa Dickson Nswila, ni mfanyakazi wa VETA na nafanya kazi kwenye kituo cha VETA Tanga. Haya mafunzo yatapunguza ama yataongezea vijana uelewa ili wasiwe na migongano kwenye maeneo ya kazi, kwa sababu watakuwa wanaelewa kanuni na sheria ambazo zinapaswa wazizingatie wakiwa kazini.